Mfanyabiashara maarufu anayefahamika kwa jina la Michel Asenga, mkazi wa kata ya Mengwe Chini, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, amefanya sherehe ya kusherehekea kifo cha mama yake mzazi aitwaye Mariana Asenga, ikiwa ni baada ya mama huyo kutimiza umri wa miaka 113 na kufariki dunia. Inaelezwa kuwa bibi huyo ambaye amejaliwa kuwa na uzao wa watoto tisa ameacha wajukuu 54, vitukuu 74 pamoja na vilembwe watano. Aidha, inaelezwa kuwa sherehe hiyo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 50 kwa mchanganuo wa vitu mbalimbali ikiwemo ununuzi wa ng'ombe saba, mbuzi 8, kuku wa kienyeji 150 pamoja na nguruwe watano. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Yaani tunasherehekea kama ni sikukuu siku ya leo kwa mama yangu. Na tunafurahia sana na watu wameniunga mkono wa kutosha kufuatana na namna anavyoishi na watu. Kwa kweli kama jamii inatakiwa tu ielewe bibi alikuwa ni bibi mzuri na alikuwa ni mpatanishi. Sasa ameondoka, jamii jitahidi hata kama kuna mahali walikuwa wanakuwa na kuna matatizo wajaribu kutuunganisha tuwe kitu kimoja kama bibi alikuwa alivyokuwa bibi.
Na hii sherehe labda imegharimu kiasi gani cha fedha?
Inagharimu zaidi ya milioni 50.
Hii sherehe ya bibi tumeigharamikia. Tumechinja ng'ombe 7, tumechinja mbuzi 8, tumechinja kuku 150, tumechinja na kitimoto ambayo ni nguruwe watano.
Kwa majina naitwa Captain Lucas Michael Asenga. Okay, kiujumla bibi alikuwa na uzao wa watoto tisa. Watoto hao tisa ameacha wajukuu 54 na vitukuu wajukuu 54, vitukuu 74 na vilembwe watano. Miaka 113 sio kidogo. Kwa hiyo ni msiba, lakini vile vile ni kusherekea maisha ya bibi ambaye alikuwa ni maisha marefu na yenye furaha. Hata kuumwa kwa bibi kulikuwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo aliishi maisha ya furaha, na kiujumla hapa tuko kwa ajili ya kusherekea zaidi kuliko kuomboleza. Kikubwa bibi alikuwa ni mtu wa furaha na alipenda sana kuishi na watu, na vile vile tuliweza kurudisha hiyo upendo aliokuwa anatupa sisi tulirudisha pia, especially pale umri wake ulipokuwa umefika kwamba hawezi pia kujisaidia sana. Alipata upendo na malezi makubwa kutoka kwa watoto wake na wajukuu wake. Hicho ndo kikubwa ambacho kilimsaidia akaweza kuishi maisha marefu sana.
Sisi tumebaki hapa nikiwa na wale watoto niliobaki nao wa kiume na wa kike wameshaolewa na mwingine ni shosta.
Jamii inapaswa kujifunza nini kupitia hili la bibi kufikisha umri wa miaka 113?
Itajifunza upendo ambapo walikuwa nao, na lazima wawe kama yeye. Wakishindwa kama kuwa yeye, hawataweza kufikia umri huu.